Nyanza. Emmanuel To, KTN News, Bunge, Nairobi.
Kongamano la kuzalisha fedha kutoka kwenye taka katika eneo la Afrika Mashariki limefanyika hapa jijini Nairobi ili kujadili njia za kutenganisha taka, njia za kuchakata tena taka hizo na vile vile kuzalisha vitu vyenye thamani kutokana na taka hizo kama njia mojawapo ya kupata suluhu ya kudumu dhidi ya taka. Washikadau hao pia wamejadili kubuniwa kwa sheria za kudhibiti taka zitakazotumiwa katika mataifa wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa zaidi.
Kongamano la kwanza kufanyika nchini Kenya kwenye misururu ya makongamano maalum ya bara la Afrika yanayolenga njia za kubadilisha taka kuwa mali yenye matumizi mbalimbali limefanyika jijini Nairobi na Katibu Mkuu kwenye Wizara ya Mazingira Mhandisi Festus Ng'eno, viongozi mbalimbali na mashirika ya kuchakata na kuzalisha taka kutoka mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Sudan Kusini na Burundi yakihudhuria.
Takataka ni Mali brings the different stakeholders on the table, and we're able to have a conversation that drives through policy, that also drives through opportunities that are tapped into waste management.
We realize that waste management is a conversation that many people don't like to have. But you know, anybody who's alive, if you're living, you're breathing, you're generating waste. And if you're not thinking about where that goes, then you cannot, in the long term, live a life of dignity.
Lengo kuu likiwa kujadili njia za kutenganisha taka katika viwango vitatu, ikiwemo kutenganisha plastiki kutoka kwa taka nyingine ili kurahisisha uzoaji wa taka na mchakato wa kuchakata taka hizo tena ili kuzalisha bidhaa nyingine za matumizi.
We have good policies, but we haven't gone as far as actions. And we don't even design our cities for a circular economy. When you move into an apartment, nobody comes to you and says, on Monday it is this waste, on Tuesday it is this, and if you want electronics, nobody has told you how to get rid of your waste in a sustainable way. And nobody tells you where it goes and what you're responsible for.
We are having conversation now, and the government is now, through the Sustainable Waste Management Act, is going to make it a law that we have to sort and separate.
Data ikionyesha taifa la Rwanda ndilo linaloongoza kwa usafi na utekelezwaji wa sheria za kukusanya taka na kuzichakata tena, ikifuatwa na Uganda, huku wabunifu kutoka mataifa ya jumuiya hiyo wakionyesha bidhaa mbalimbali wanazozalisha katika mataifa yao kutoka kwa taka, ikiwemo shirika la Takataka ni Mali kutoka Kenya linaloendeleza kampeni hiyo.
When you look at the waste we generate, almost 70% is bio waste. Bio meaning that it can be reused. It can be, we can give a life to a product. So, but this hasn't been happening.
Countries like Rwanda and Burundi are doing really well, and they're holding their citizens to account. Their citizens are very aware and proud of their cleaner cities and their waste management. So we can all learn from each other, and that can help us speed up.
Ikionekana wazi kuwa mataifa mengi ya Afrika Mashariki tayari yana sheria kali za kudhibiti utupaji, ukusanyaji na uchakataji wa taka, ila serikali hizo zimefeli katika utekelezwaji wa sheria hizo.
Actually, Kenya in almost everything always does well on policies. Got great policies, world-class policies, implementation, action. And now I think there is a drive towards making that real.
Bara la Afrika likiwa na takriban maeneo 20 makubwa zaidi ya utupaji taka ulimwenguni, sababu kuu ya msururu wa mikutano hiyo inayolenga kusawazisha uzalishaji wa fedha kutoka kwa taka. Washikadau wakiitaka serikali ya Kenya na nyingine za Afrika Mashariki kuwapa misaada au mapunguzo ya makato ya ushuru kwa wanaotaka kuwekeza kwenye mpango wa kuzoa na kuchakata taka ili kuwapa Wanaafrika na mashirika ya humu kuwekeza kwenye sekta hiyo ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikipuuziliwa mbali kwa kuwa inahusishwa na taka.
To also have policy conversation, because Kenya is doing and has policies, so we need to look into the status of where Burundi is, Rwanda is, and then we see how it is that we can learn from one another.
Mkutano sawia na huu utafanyika katika mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuweka mataifa yote kwenye kiwango sawa cha kuzoa na kuchakata taka pamoja na uboreshaji wa mazingira na kubuni ajira zaidi za kazi. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Bila shaka swala la mazingira ni swala zito sana. Tafakari hivi, jiji la Nairobi, yani kaunti ya Nairobi peke yake inazalisha takriban tani 200 za taka aina ya plastiki. Hizi ni taka ambazo zinaweza kuwekwa kwenye mashine, yani ukazichakata upya na ikatoa mali nyingine ambayo itatumika ni yenye thamani. Lakini Kuna ukosefu wa viwanda ambavyo vinaweza kufanya kazi kama hiyo. Hii ndio changamoto tulionayo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, tutarejea tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali.